Ziara ya Mheshimiwa Bonaventura Destel Kiswaga, mbunge wa jimbo la Magu, imechanja mbuga katika siku ya leo Septemba 21 mwaka 2018, ambapo ametembelea katika kijiji cha Muda, kijiji cha Matela, kijiji cha Bugumangala na Nyanguge vilivyoko katika kata ya Nyanguge, na hatimaye pia amefanya mkutano katika kijiji cha Ihayabuyaga kilichoko kata ya Bukandwe. Hii ziara inaendelea kijiji kwa kijiji hadi hapo siku 25 za Kiswaga ndani ya jimbo la Magu ndani ya Septemba 2018 zitakapokuwa zimekamilika. Tumsikilize mbunge.
Mbunge safi! Viongozi wote waliofika hapa safi!
Matela oye! Ango banga bale hayagekea 2020 ila aliatea kompinga. Bali wayantaho babiri batatu. Lakini na watoye ko biza bare wazageki akani kako kawana. CCM oye! Bana Matela la miligeke mulina yo namba yakwiza kondegeleka munge. Abange bene tuleyomba tuhute kike kikonge cha kaunda tuticho mtubya. Noye.
Bene lolo balekeni. Tumefanya uchaguzi mdogo
Monduli.
Ukonga tumewapiga, tumefanya uchaguzi mdogo. Akaya ketangwa kwe. Kwanza ulo mfumo anoko ya boche fomu akompele wone meja. Omwana muona Chadema lolo nemejo mwanokwe. Kwa hiyo ale kodoko rizisha tu. Ila binge tutamani kesi ile kondoki. Lakini haipo sababu kung'ang'ania kwenye chama ambacho mmebakia wawili watatu. Watukubane 2019 bana Nyanguge.
Nanya wangu mwana huyo. Alihono kubini ya mhelo. Kubini. Oleho. Alebo kaga nagobone. Okaga na malaone. Miaka ya jaka. Oleho. Bana togwa rugo wana bana amatambi gane galiho. Bamayo na bababa. Mwadela. Eminze sega. Mlimhola. Unene na muwile tu.
Zote zina upungufu kidogo sana wa madawati, kwa sababu najua kuwekeza kwenye elimu ndio njia pekee itakayomfanya mtoto aweze kupambana na umaskini atakapokuwa amemaliza elimu yake. Niwaambie, swala la maendeleo ni mchakato ambao sio wa leo kuamka unaenda kwenye shikomo, ukitoka kwenye shikomo unayaona maendeleo. Nani amefanya maendeleo hata nyumbani kwake kwa siku moja? Hebu niambieni. Niwaombe sana, tuendeleeni kumuunga mkono mbunge, tuendeleeni kusaidizana wote.
Matela iminze kwemba mlemala. Kabla na tenendelea, nimeongea na Mheshimiwa Rais Magufuli, nikamwambia wakati unakwenda Ukerewe, watu wa Nyanguge walikusubiri ili waweze kuzungumza na wewe. Akasema ipo siku atasimama tena Nyanguge, lakini akanituma niwafikishie salamu. Anawasalimia sana Mheshimiwa Magufuli. Wangapi wanapokea salamu za Mheshimiwa Magufuli? Aliyesema, ndugu zangu wana Nyanguge, mimi leo nimekuja kuwasalimia abana Nyanguge nebo kumangala onene mwene omwise buko lazima nichume akayombere nibembe kidogo. Nyanguge na Bugumangala oye! Viongozi wenzangu hapa wamezungumza, viongozi wa chama wamezungumza, madiwani wamezungumza na diwani wa eneo wamezungumza. Ndugu zangu, sisi kazi yetu ni kuja kuwaona.
Kazi yetu ni kuwaletea yale ambayo mmetutuma. Leo nilitaka nisikilize maswali, lakini kupitia viongozi wenu wamenieleza kero mlizonazo na nimezipokea, na zingine nitazifanyia kazi, zingine hapa hapa tutamalizana leo. Ndugu zangu wana Nyanguge na Bugumangala, nia ya serikali ya awamu ya tano ni kuwaletea maendeleo wa Tanzania, mkiwemo watu wa Nyanguge na Bugumangala. Rais Magufuli anapambana usiku kucha kuhakikisha kwamba anapata fedha za kugharamia miradi ya maendeleo. Miradi hiyo imetajwa na mheshimiwa diwani, imetajwa na waheshimiwa wengine. Nyanguge ni mna mapungufu madogo sana, lakini maendeleo yapo ya kutosha. Nyanguge oye! Sasa hivi hakueleza tu diwani wenu, anataka mitaa ipangwe vizuri. Kwa hiyo anapambana kwa sababu ya wananyanguge. Nilipokuja hapa mlinieleza watu wa Bugumangala kwamba mna upungufu wa madarasa. Nilikubaliana na nyinyi, nikawaahidi, nikawaletea mifuko 100. Ilifika haikufika? Ilifika haikufika? Sauti ndogo, mwenyekiti kueleza kwamba imefika. Waambie watu kwamba ilifika.
Bugumangala safi! Mifuko 100 ilifika na imejenga madarasa matatu tayari.
Bugumangala oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri amesema kazi yangu mimi ni kutafuta fedha. Kazi yangu mimi ni kutafuta fedha wizarani. Bunge tukimaliza kupitisha bajeti, kazi yangu mimi ni kwenda mlango kwa mlango kufuatilia fedha za maendeleo. Kwa tutakapopata fedha, miradi ambayo mwenyekiti ameisema pamoja na Mwabui, pamoja na kule shule ile nyingine mpya ile Nyambelo, pamoja na Nyambelo mmefanya kazi kubwa. Tukipata fedha lazima tukamilishe madarasa yote ili muendelee, watoto wetu waendelee kusoma vizuri. Lakini watu wa Nyanguge na Bugumangala, pamoja na hayo ambayo diwani wenu anayafanya, pamoja na hayo ambayo mimi mbunge wenu nayafanya, pamoja na hayo ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya, mwenyekiti wenu ameniambia mna ujenzi tena wa madarasa mengine. Kweli si kweli? Naomba nijenge na nyinyi watu wa Bugumangala. Mtakapokamilisha tena kama tulivyokubaliana, mkikamilisha tena msingi, nitawaletea tena mifuko 100 ya simenti. Bugumangala oye! Sababu diwani wenu ananisumbua sana, diwani wenu ananisumbua kweli kweli. Kwa mwenyekiti amenieleza hapa na mimi nimesema nitawapa. Lakini kule Nyanguge nako wakina mama olumwalumo bosungu mutabaweraga n'ababa abe mapema mwakolinda bojiko wila ahunongwera lwe nalesata ongangaisho namala kujankwabi. Mmeanza ujenzi wenu wa zahanati, kweli si kweli? Naomba wananyanguge nijenge na nyinyi, na mimi nitaleta mifuko 100 ya simenti mkikamilisha msingi. Nyanguge oye! Ndiyo kazi yangu, kazi yangu kama mbunge nayewapenda watu, lazima uimege etechene no Yesu akimega melekokwe bantu bodya mikate nene nalimega maendeleo etechene. Kwa hiyo ndugu zangu nawapenda mno, nayo hona musanga mwakolaga keke lohagekashaba na Nyangwene wokumangala tole. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu Kidogo anahangaikia kujenga reli ya kimataifa ambayo itatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Badala ya kutumia ukiondoka hapa asubuhi unafika Dar es Salaam kesho yake, hii reli treni itatumia masaa 7 tu. Kwa hiyo uchumi utakuwa. Magufuli oye! Amenunua ndege 7. Ndege tulizokuwa nazo tulikuwa tumegawana nchi tatu, Uganda, Kenya na Tanzania. Kwa hiyo nchi hii haijawahi kununua ndege za kwake, na hizo tulizogawana ziliisha. Ni rais pekee, Rais John Pombe Magufuli amenunua ndege mfululizo, ndege 7. Magufuli oye! Huyo ni mbegu, na mbegu za viongozi kama Magufuli zimebaki chache hapa duniani. Narudia, hiyo ni mbegu, ni mbegu ya viongozi viongozi ni wachache waliobaki kama Magufuli duniani. Kwa hiyo lazima tumheshimu, tumuombee ili Mungu aweze kupa afya njema, aweze kututekelezea miradi ya maendeleo. Magufuli oye! Watoto wote hawa zamani nenyanguge mwibyala kweli, nerugumanga mwibyala kweli. Watoto kama hawa zamani, akienda chekechea ada, akienda sekondari ada. Rais Magufuli ameleta fedha za kugharamia elimu bure, na leo watoto wenu wanasoma elimu bure. Kuna mzazi hapa anadaiwa ada? Nani kama Magufuli? Nani? Magufuli ng'ara, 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 Magufuli ng'ara.
Bona kaulema nolwengwe mpaka na menere ne pajama ngo chene. Kuno lwengwe wiruke keke bana wange bakaswebaka. Eta chene. Unalisa mwa kanare mendera ningwe timwango chene. Anje kimazoezi lulu. Wabecha sana kundeka.
Sasa bamayoni ngwelolo nalise kunobe mukacheza kamwiruka hapo chene mpaka na mcholele pajama kunobe muleluka bange balesola. Sasa olonalise nakomendera bamayo lolo nana akobona ko oyo nani nganowe okocha okocha atomalaga lolo wakumangala na Nyanguge
Tuntume nani aje
tontume nani?